Jesus. Find expression. Antoga Branto Babakuria. Ayabobobobobobokoto. Ah, he is the father of spirits. Ayakuarababombalakachudebegenia. Aratuas kesosa. Shebenete gasto. Evevekua benebile. Saikola Mikele Domina Yagaruas. Entamakuria Sabamo. Aglata Chebenekechua. Ukelele na tuakanye lebele felo elele. Atiele uje kama ulo. Saimele ketu elebele anya gabaole. Aha. Antona kasika laima.
Shalom, shalom. Bwana akubariki mahali popote ulipo. Unazungumza na mchungaji Depapa. Tunambariki Mungu kwa ajili ya siku yetu hii ya pili ambapo Bwana anaendelea kututendea neema, ambapo Mungu anaendelea kutuzungumzia. Ombi letu la siku ya leo ambalo tunakwenda kusimamia iko ni kumwambia Bwana aweze kutuumbia roho mpya, roho mpya ya unyenyekevu, roho ya kushuka, roho ya kuyafanya mapenzi yake, roho ya kutembelea sawasawa na jinsi Bwana anavyotaka. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ezekiel ukisoma 11:19 inasema ya kwamba Bwana atatuumbia moyo mpya, aondoe moyo wa jiwe, atie moyo wa nyama, moyo wa unyenyekevu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, hakuna kila ambacho kinaweza kufanya tusiweze kuwa mbali na baraka za Mungu ama na kuona miujiza ya Mungu kama mioyo yetu haiko tayari na kunyenyekea na kutii mbele za Mungu. Biblia inasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kwa hiyo siku ya leo, mahali popote ulipo, ombi lako asubuhi ya leo, mchana wa leo, mwambie Bwana, niumbie roho mpya. Siku yetu ya pili ya maombi ya 21 21 jours inasimamia katika kusema Bwana niumbie moyo mpya. Kwa hiyo mpendwa, mahali popote ulipo, mwambie Mungu niumbie roho mpya, moyo mpya ya kunyenyekea, moyo mpya ya kukupenda, moyo mpya ya kupenda kazi yako, moyo mpya ya kutii sauti yako. Kwa hiyo bila kukawia, acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea watu wako asubuhi hii ya leo. Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema, uwatendee neema yako siku ya leo. Utuumbie roho mpya, utuumbie moyo mpya, moyo wa kukutii, moyo wa kukusikia, moyo wa kutii maneno yako kama vile Biblia inatuambia. Asante mfalme wa amani, kwa sababu katika mioyo yetu kunakuwa vitu vingi, lakini mfalme wa amani, tunahitaji wewe utawale, utawale maisha yetu, utawale nyumba zetu, utawale watoto wetu. Acha Bwana uumbie familia zetu mioyo mpya ya kukupenda, mioyo mpya Bwana ya kukutii katika jambo lolote, kwa sababu Bwana neno lako linatuambia ya kwamba tutakapotii tutafanyikiwa, tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa milimani, mashambani kwetu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunakiri Roho Mtakatifu atuombee, atuumbie moyo mpya, atuumbie moyo mpya ndani ya maisha yetu. Vile visirani, vile tabia za giza viondoke ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha ya kanisa lako, ndani ya maisha ya watu wako, ili pawe moyo mpya. Utuumbie moyo mpya Bwana, utuumbie moyo mpya Bwana, ili tuishi maisha kukupenda, ili tuishi maisha kukupenda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema asante, asante juu ya siku ya leo. Unajua hitaji ya mama huyu, unajua hitaji ya familia hii, unajua hitaji ya baba huyu, unajua hitaji ya ndugu huyu, unajua hitaji ya msichana huyu. Bwana, usiwapungukie kamwe. Siku hii ya leo Mungu uonekane. Tunaitangaza baraka zako, tunaitangaza utukufu wako kwa ajili ya mchana wa leo na siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale ambao watakaoenda makazini, uwabariki, uwatendee mema, wakuone asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya asubuhi njema, siku njema, siku ya baraka, tarehe 2 ya mwezi wa 12, waishi baraka zako na uweza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tuwe na mchana mwema, tuwe na kazi njema ya ubarikiwe na Mungu akutendee mema mahali popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Ayaya, ayaya. He's the Father of spirits. Let him find expression from your vessel. Ilekosukana. Eya, yo, yo. Eya, yo, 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 yo. When you enter here, yes. Anywhere he went, Akwabala kachubelebe. Ayato adakashkanda bariato. We are going again. Ayatona makuria. Anywhere you are, He's the Holy Ghost. Ahile shaina kuria dale. Come on, as the band prophesy, can you lift up your voice and just echo worship to the King of Glory? Ayikobolo sikambrata mamoria.